Kusema ya kwamba yale yote tunaoambiwa kwenye hii madhabahu ni kweli. Hakika Mungu wetu ni wa kweli. Nakumbuka mwaka jana nilisimama hapa mbele yenu wote nikatabiriwa maneno na baba. Nami napenda kumshukuru Mungu sana.
Yalikuwa maneno gani tukumbushe?
Mtumishi alisema hapa kwamba akili yangu naweza nikabuni kitu ambacho hakipo. The moment nilipresent idea yangu, kila mtu alikuwa anashangaa maana ni vitu ambavyo vilikuwa havipo kabisa. Namshukuru Mungu sana ya kwamba nimepewa award ya the first innovative person.
Umekuwa kwanza. Aya! Woo! Now watch this. Ni wangapi wanaweza kukumbuka siku nilimuita nikamwambia wewe ni taasisi inayotembea? Leteo dogo. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya.
God wants to do something to you.
Una akili ambayo ni Mungu alikukirimia.
You are smart.
Alikukirimia.
God give you that smartness.
Wewe ni zaidi ya hicho unachokisomea.
You are more than what you are.
Wewe ni taasisi zinazotembea.
You are an institution that are working.
It will not take time.
Haitachukua muda.
Hiki ninachokisema utakithibitisha wewe na watoto na watoto wako. Now Satan, lose your grip.
Sasa shetani, Mwachilie.
Lose your grip.
Mwachilie.
Ouch!
Toka.
Ouch!
Toka.
Ouch!
Toka.
Ouch!
Toka.
Ouch!
Toka.
Leave her.
Mwachilie.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Mimi kupata hii awards najua ni utukufu wa Mungu, ila alinitumia mimi kwa akili nilizojijaza na kwa maombi ya baba hapa.
Hebu nione, kumbe iko hapa. Hii ndio inaitwaje?
International Innovative Awards.
Kama kichwa number 1. Mimi na watu naweza tusielewe, lakini maana yake inahusiana na wazungu wazungu. Ushasikia international?
Na nimepewa sponsorship kutoka Netherlands ambao wanafungua kampuni yangu. Mungu amenikutanisha na watu ambao